Ehe, anaumwa nini yeye? Sawa. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Wewe huwezi ukanipa taarifa wakati mtoto anakaa na mamangu mimi. Yaani huwezi ukaniambia wewe eti mtoto anaumwa wakati mimi mama hajaniambia kama anaumwa. Wewe umeenda umemkuta anaumwa, ametibiwa hajatibiwa. Sasa kumbe shida iko wapi? Ah, mimi sifoki, lakini naona wewe sasa unataka kunipe mamlaka ambayo hauna. Mimi tafsiri ya kukaa na mtoto, sitaki kuonana na wewe, sitaki kuzungumza na wewe. Na ili wewe kama unataka taarifa za mtoto zungumza na bibi mkubwa, si simple. Kwa lazima unipigie. Sitaki mawasiliano na wewe. Changamoto iko wapi sasa? Sawa. Nisikilize. Mimi sina udugu na wewe na wala mimi sitaki huo udugu. Mimi sitaki sio na yani mimi sitaki udugu, sitaki ujamaa, sitaki chochote na wewe. Chochote sitaki. Mimi ninachopambania damu yangu, yani hicho tu ninachopambania. Na mimi nashukuru kutoka kwako wewe kuniambia mtoto wa kwangu basi. Hicho ndio kitu ninachokihitaji mimi. Vyovyote utakavyonaye poa tu. Vyovyote utakavyonaye safi. Yaani wewe umesikia, wewe utake kwa heri, utake kwa shari, wewe utamuumiza mtoto wako kwa sababu mimi sina vita na wewe. Mimi sina mchongo wote na wewe. Mimi nikukute pale na maisha yako, nikukute na maisha yako, ni wewe na maisha yako, mimi namwangalia mwanangu tu, na ndio maana sije kupigana kelele hata siku. Sije kupigana kelele na wewe hata siku moja. Kuna siku yoyote mimi nishakwambia mwanangu anaumwa? Au kuna siku yoyote nimekwambia nina shida ya viatu mtoto hana?
Ah, kaka kaka vipi?
Sasa hiyo mimi hiyo michongo sipendi, serious nakwambia. Watu wengine wanataka. Niambie mwanangu.
Nani tena wewe?
Vitu vidogo. Niambie kaka.
Ah, kama kawa.
Good.
Bana, safi kabisa.
Wapi?
Mimi ndo zangu hapa chini hapo kuna mtoto ananiendesha. Lakini huyo mtoto anavyokuambia sijui hata nifanyeje.
Boda boda.
Boda boda wapi rafiki yangu, boda boda mimi namchongonya gani?
Sasa mtoto gani anakuendesha?
Kuna mchumba fulani anaitwa naye yuko chini hapo. Sasa nimetoka hivi na nimfuata mitaa yao pale. Lakini hata nikimuona hivi kumuita nashindwa, sio kwa nini. Anatoka nyumbani anasema sasa wewe nenda kumuita leo. Lakini nikionana naye tu hivi nashindwa kumwambia chochote rafiki yangu.
Yaani mwanamke huyo.
Mwanamke anaitwa Nasra. Ni mfani hivi mkali, mimi ananisumbua kinoma rafiki yangu. Namkubali wewe.
Eh?
Yani mwana.
Wewe si umemaliza nini elimu ya msingi, si umepiga vizuri?
Elimu msingi nimemaliza hadi darasa la 7.
Umepiga. Sekondari?
Sekondari pia nimesoma soma mtindo, unajua?
Hujamaliza lote.
Nimemaliza form 4.
Umemaliza form 4. Ulikuwa unasoma shule ya boys eh?
Form 4. Ah, si unajua, hamna unaweza shule tu mchanganyiko hivi, lakini sema sasa unajua kila mtu na ujanja wake.
Ulikuwa busy na masomo ndio. Hiyo ndio inavyokuaga hiyo, ulikuwa busy na masomo. Na mimi ninachotaka kuongea kitu kimoja.
Hapo wewe mwana anakuja hapo.
Umeona? Umeona? Mimi ninachotaka kumbe na yeye. Na.
Abe?
Njoo pamoja. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Mara ba wapi?
Nimetumwa hapo dukani.
Mzee. Oi. Vipi?
Okay.
Vipi sasa?
Shega.
Nyanyua sura sasa. Nyanyua sura. Nyanyua sura sasa hapo. Nyanyua sura tunazungumza sasa. Wewe unamtaka si ndio huyu? Si ndio una wenyewe unamtaka? Bwana na huyu mshikaji wangu. Mshikaji wangu anaitwa Musa. Umeona bwana? Kumbe ruti nyingi zote anazopigaga kule bondeni anakutaka. Anakutaka. Sasa hapa mimi ninachokitaka dakika kadhaa kabla nisikucheleweshe. Kaa hapa.
Umesikia nanga? Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, umesikia?
Subiri basi kwanza, kaa hapo. Kaa hapo kwanza mara moja.
Sasa nanga hapa nanga hapa sasa hapa sasa.
Kaa hapo. Kaa chini kwanza. Kaa chini basi mara moja. Sikiliza. Na wewe unachotaka kuzungumza utazungumza naye, unachojisikia kuuliza utamuuliza, wewe unachotaka kuongea utamwambia. Mimi naanza. Anaitwa Anko Musa. Sawa, anakutaka. Dakika kadhaa mimi nageuka.
Nanga umesikia?
Mimi nageuka.
Nanga. Nanga mimi sikutaka hata iwe hivyo ya nini yani. Umesikia? Mimi nimefika hapa nimekaa tu masiala yule mshikaji wangu, sawa? Nikamwambia bwana,
Kwa hiyo yule chizi hana akili yule.
yule sio chizi, lakini sema sasa mimi hapa nilimwambia tu kwamba wewe na kuonaona hapa na nini, sio kwamba vile kama yeye alivyoongea. Unajua nanga yule mchonganishi. Unajua yule jamaa wangu bwana anapenda sana kugombanisha watu. Yaani bado tu nionekane sina akili, nionekane mimi sijiheshimu, nikwambie maneno machafu na nini.
Sawa.
Hapa shega.
Sawa.
Alafu sema kumbe tu mimi nilikuwa najichelewesha.
Umeongea naye?
Nimepiga story, sema kwa sababu baadaye atanielekeza.
Anakuelekeza nini baadaye?
Baadaye sikasema kwamba tutaongea vizuri hapa, na haraka aenda dukani.
Ah, kwa hapo kila kitu.
Ah, yani kwa jinsi anavyoonekana baadaye usitumie nguvu.
Ah, umemwambiaje?
Huyo anarudi.
Na njoo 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 pamoja, njoo njoo pamoja.
Achana, achana nanga, achana naye. Acha mwache nanga.
Ngoja njoo si basi. Ah, ngoja basi. Fresh.
Amekwambiaje?
Akanambia hapa fresh muda wote nikikuona nikuite shemu.
Amesema wewe mnafiki. Huna lolote, wewe ndo unamkuadia. Sio kweli wala nini? Kwanza mimi nashangaa, huyu kila siku ananiona mimi pale nyumbani anashindwa kuniita. Kumbe wewe ndo mnafiki, unamnafikia mwenzio.
Mimi. Anko. Mimi ndo mnafiki.
Na mimi
Eh? Sauti haitoki. Eh? Na haya, asante. Asante, mimi niko na ndugu yangu tutapiga naye story. Samani.
Aya, kwa heri.
Haya, samii mimi kwa unafiki.
Aya.
wewe nanga naye.
Nakupiga ngumi, nakupiga ngumi moja hiyo, nakupiga ngumi moja Musa utaamini.
Una magonjwa.
Nakupiga ngumi moja utaamini Musa. Endelea. Yaani hapa tuzungumze vitu vingine tofauti. Yaani tuzungumze vitu tofauti. Tofauti na hicho unachotaka kuzungumza, tofauti. Wewe nchefue.
Basi. Magonjwa sasa hivi.
Leta mambo ya kipumbavu hapo, unakuwa kama mwendawazimu, mtoto wa kiume unaleta mambo ya kishamba shamba hapo. Wewe unakaa kabisa unamdiscuss mtu ambaye kumbe unamuogopa. Afu unaanza kusema mambo ya kipumbavu. Shenzi wewe.
Bwana pita ni.
Hapo bwana mvua ikipiga ya upepo hii. Maji yanaingia hii bati imelala kidogo, wewe nilikuwa nataka inyanyuke.
Alafu yenyewe ishaoza simu imekatika hadi kule.
Hii mbao imeliwa na mchwa.
Mpaka ibadilishwe hii. Kama kaa
Kama kawa ile ya kule kidogo iko fresh, ila hii hapa hii.
Hii ishaoza, mtu amekula kabisa, yani ishateketea hiyo. Hapo likipiga mvua maana. Alafu sasa Musa, wewe kwanza unaonaje mpango unavyoenda enda?
Mpango wa?
Kwa sababu kama huu hapa wewe usingekuwa unagongelea wewe hapo. Kuna fundi angekuwa anagongelea, kashabadilisha hii mbao kaeka mpya, yaani marekebisho fulani hivi nyumba inaonekana standard. Hata mvua za ajabu ajabu haziwezi kupita ndani kuloesha vitu. Lakini mpaka dakika hii naona fundi wewe. Sijui kama kutakuwa na maendeleo hapa.
Kuna muda mwingine mwanangu, ukisema uanze kusubiria sijui masuala ya nini na nini, unaweza ukalala umeloa. Kwa hiyo bora vitu vingine unarekebisha rekebisha hapa kimtindo.
Sio tunalala tumeloa, yaani tumeloa tumependa wenyewe kwa sababu sisi tushatoa hela. Au anko unasahau bwana. Mzee sikaja kuchukua kodi ya miezi sita sita hapa, kila mmoja akamnokia.
Sasa
Toa miezi 6 kwa ajili ya marekebisho. Sasa hivi unakukuta unagonga hela na haji kutengeneza yule. Wewe unafikiri mchezo mwanangu?
hai
Mwenyewe alisema bwana, vijana wangu mlipe kodi ya miezi sita sita ili na mimi nifanye marekebisho, nyumba iwe ionekane katika ubora wake, hata vyumba vyetu si ndani mwana tubadilishie. Mpaka sasa hivi ola. Na sijui yuko wapi. Sijui kaka safiri kaenda kijijini huko kaenda kutumia na ndugu zake. Hamna marekebisho yoyote. Wewe unafikiri hapa mvua ikipiga maana haipiti hapo?
hiyo unachozungumza mwanangu ni kweli, lakini sasa mimi niko na seti sio pa kawaida. Kuna seti kimtindo. Huko unachozungumza wewe ni kiko sahihi. Mimi mwenyewe sijaelewa elewa mambo alivyoenda. Lakini hapa sasa majibu mazuri anaweza akawa naye mwenyewe. Ushaona? Anaweza akawa naye mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe ni mpangaji.
Wewe unafikiri mwanangu masing board haya atachuja mpaka lini? Kwa sababu missing board langu la chumbani lile linachuja, yaani likipiga mvua linachuja na anaelewa, nishamwambia mzee.
Mimi langu limetengeneza ramani ramani.
Ah.
Chumbani kwako. Bora hata mimi mvua ikinyesha maji yanaingia ndani.
Ndio hapa nilikuwa umeona hii sehemu imelala hii.
Uongo.
Kwa maana nilikuwa nataka nigonge hapa, sema nayo namba yenyewe imeshaliwa na mtu yoyote.
Kumbe ulikuwa unagonga huko.
Ukigonga hapa inabomoka.
Nilikuwa nagonga hapa.
Yaani swala zima mzee kashachukua hela marekebisho, lakini haji kurekebisha. Hajawahi hata fundi kuja kuangalia.
Alipokuja kwangu kuja kuchukua hela, maneno mengi, mimi nikajua safari hii atatufanyia kweli, lakini naona hola.
Ah.
Na umetoa miezi 6.
Hii nimetoa hela akaja kuchukua.
Shapigwa.
Kwa hiyo karibia yote tumetoa miezi 6 6.
Mimi kilopita nimemkabidhi hela ya miezi 6.
Ya miezi 6 pia.
Bora hata angenipiga hata hiyo rangi tu ndani. Akasema sasa hivi namuita fundi, nampa hela, ananiambia sasa hivi narudi na fundi. Mpaka sasa hivi sijamuona.
Vipi ndugu zangu? Kama
Fresh ndugu zangu.
Nimelala hapo naona utaratibu mwingine unaendelea kugonga gonga, kuna ufundi ni
Umelala kwa sababu jua limetoka. Mvua ingenyesha usingekumbuka kulala, ungekumbuka hela yako uliotoa na marekebisho ya hapa. Wewe lala tu.
Kwa hiyo hii nyumba karibia kila chumba kinapitisha maji.
Ah, mimi kule kwangu mwanangu chujio.
Mimi nikajua kwangu tu.
Mimi kwangu dirishani hapa ndo maji yanaingia ikipiga mvua, lakini kule ndani ya singboard mpaka mvua iwe kubwa sana unaloa yani kabisa yani.
Sasa Musa, haya fikiria. Musa fikiria.
Sasa manyunyu mimi narusha godoro.
Fikiria kule chooni sasa hivi palipokuwa pabaya. Watoto wa kike inakuwa
UTI.
Kwani faza mwenyewe anasemaje?
choo cha shimo. Kweli mpaka leo tunatumia choo cha shimo.
Sasa hayupo.
Choo cha kulenga.
Kashachukua hela.
Ah.
Hayupo.
Toa lile nani shimo weka sinki.
Ngoja, labda itakuwa kwa sababu hela zote kishakusanya. Na yeye alivyosema kwamba miezi sita sita tukishatoa ndo anananiu, anarekebisha.
Ndoje.
Ndo anarekebisha.
Aha.
Kwa hiyo inawezekana
Kama kaa.
Wewe ya miezi 6 ushampa mzee.
Muda.
Naona.
Kumbe kachukua kwa wote hapa na hajafanya kitu chochote.
Basi sasa hapa itakuwa Tusimlaumu. Inawezekana ameshakusanya ile pesa sawa, kwa pamoja yote anayo. Anataka kufanya ukarabati kwa pamoja. Inawezekana sababu
Yaani unajua mimi nilidhani
Lini sasa?
Lakini angeanza
nimetoa mwenyewe, kumbe hapa
Lini?
hata gariki ungeona hata
wote tumetoa hela.
Na wote tumeambiwa kuhusiana na ukarabati wa nyumba.
nondo, misumari.
Aitwe, huyo aitwe hapa atuambie. Kwa sababu mimi nilikuwa namvumilia, nilikuwa namuonea, nilijua nipo
Yupo.
Yupo.
mwenyewe.
Yupo.
Kama yupo aitwe.
Ah, mimi hizi siku mbili tatu sijamuona bwana.
Aitwe.
Haki ya Mungu tena sijamuona hizi siku mbili tatu.
Hata mimi nilikuwa sijamuona.
Sababu alivyokomalia, alivyokomaa kweli.
Yupo ndani. Aitwe basi bwana, mimi langu inaniuma bwana.
Aitwe wewe mzee.
Mimi naingia viwandani nafanya kazi ngumu mwanangu Musa.
Huyo anaitwa. Faza.
Mimi naingia night, narudi asubuhi.
Yaani cha kushangaza mimi nimeshangaa wote tumetoa hela.
Faza.
Mimi nilijua mimi peke yangu.
Ah, mimi nikajua kasafiri bwana, kumbe upo ndani.
Kumbe wewe umetoa, wewe umetoa, wote tumetoa hela.
Ajabu hapa. Mimi nilikuwa namuonea haya, nilijua niko mwenyewe.
Atoke bwana.
Hata mimi mwenyewe nilijua
Ah.
Wote.
niko mwenyewe. Kumbe watu wametoa na bado hajafanya marekebisho
Tena mimi
Mpango.
Wewe
yoyote.
wewe faza.
Faza.
Kaja kwa utaratibu ananiambia mwanangu hapa nataka tufanye ukarabati, kwa hiyo inabidi unipe
Umesikia je? Umesikia mimi mwanangu.
Yaani akija na maneno mazuri
miezi 6.
Nimemwambiaje anko?
Basi
anakuwa mstaarabu.
Mimi nikajua kasafiri mzee.
tuwe na utaratibu wa kumwambia. Tuwe na utaratibu wa kumwambia.
Mimi nikajua kasafiri mzee na hela zetu kakimbia nazo, kumbe yuko ndani.
Mwenyewe alijua yuko
Hizi kazi za usiku nazo jao kweli rafiki.
Nanga
Eh?
Unakosea.
Tulikuwa tunaongea hapa.
Tulikuwa naongea.
Kila mtu ana malalamiko yake kwenye chumba chake. Tumetoa kodi kwa maidiano kwamba utatufanyia marekebisho. Tunaona kimya mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ndio tunashangaa.
Wewe ulikuwa unalalamika nini wewe?
Mimi chumbani kwangu kunavuja. Umeniahidi utanipigia rangi, naona kimya mpaka leo.
Kwani usizibe?
Si tumekubaliana nikikupa hela unanifanyia marekebisho?
Nilikwambia hela gani?
Sasa azibe fundi huyu bwana mzee, azibe fundi.
Si ya kodi.
Mmoja mmoja.
Ah, sawa.
Mmoja mmoja. Ladies first. Nyema bwana, sinipate kichwa. Sawa? Ye kina nani?
Wapangaji wako.
Hatujui tena.
Tunaulizana ili tupate kueleweshana. Ye kina nani kwani?
Sio wapangaji wako.
Kila mtu ana mkataba wake hapa.
Ndio.
Mikataba yenu inasemaje?
Nimeshasahau.
Mikataba yetu sisi kama hivyo, kuilinda nyumba, sawa eh? Kuhakikisha usafi unafanyika, ila za umeme zinalipwa kwa wakati, kodi inazingatiwa, lakini pia na pale
Mkataba huu wa mwisho tuliosaini tulisemaje?
Mimi labda nakumbuka kipengele cha chini. Kipengele cha chini kinasema kuhusiana na suala la ukarabati wa nyumba, kwa chochote kitakachoharibika kinachohusiana na nyumba inatakiwa kodi ya miezi 6.
Inatakiwa kodi ya miezi mingapi? Wote mmetoa mjatoa?
Umetoa.
Kuna yote aliyotoa hela ukarabati kati yenu?
Si ndio hiyo umejumlisha kwenye mkataba?
Wewe ulivyotuelekeza ni kwamba tukitoa miezi sita sita ndo utatukarabatia nyumba.
Mimi chumba changu ukuta una fangasi kweli kweli yani. Ukuta hata utamaniki.
Maji.
Nasema hivi. Nilisema kila mpangaji anatakiwa atoe kodi ya miezi Mmetoa mjatoa?
6. Tumetoa.
Kuna mtu alilalamikiwa kwenye hilo?
Hakuna.
Kodi ya miezi sita sita ili tufanye nini?
Ukarabati
Marekebisho.
Nani katoa hela ya ukarabati?
Sasa hapa mfaza naona kutuchanganya kwa sababu gani? Uliposema wewe ni kwamba ukitoa kodi ya miezi sita sita ndo tunakarabatiwa nyumba.
Haijatosha. Haijatosha hiyo. Haijatosha. Kwa mtu ambaye anaona chumba chake kina changamoto akarabati na kuja kufanya tathmini, tunakatana.
Akarabati nani bwana wewe mzee bwana? Wewe umetaka kodi ya miezi 6 mpaka marekebisho, watu tumetoa marekebisho ya wapi? Huyu kashakula hela, mimi naambia.
Na tunaweza tukafanya hivyo na pia baadaye ukatudai ukasema huijui. Tunakujua.
Nisikilizeni, mimi binadamu.
240,000 haitoshi marekebisho inakuwa.
Na moyo. Sawa. Umesikia kwa kusoma? Mimi nina moyo. Kama nilisema hivi nataka kodi za miezi 6 na mkanipa bila complain. Changamoto ikaja kwenye ukarabati, hamjatoa hela za ukarabati.
Ukarabati gani mbona tuchanganya?
Sasa ndio hiyo, ukitoa hela unafanyia ukarabati.
Kila mtu akitoa kodi ya miezi 6 tunafanya ukarabati.
Ya ambayo miezi 6 itafanya maboresho ya nyumba.
Sasa Haijatosha.
240,000 mimi peke yangu nimetoa 240,000 nasema haitoshi, yani kupiga puti nini pale katika ukuta.
Haya, nisikilize. Kwa hiyo ulitaka hela uliotoa wewe, mimi yote nikakukarabatie chumba. Alafu ukae miezi 6 bure.
240,000 mzee.
Nyumba ya kwako kwanza, uboresha nyumba.
Nyumba ya kwangu, chumba chako kwa muda huu. Chumba chako kwa muda huu.
Kama chumba changu.
Tumetoa wote, hajatoa
Kama chumba changu, mimi na mamlaka nacho. Mbona kwenye mkataba wako umeandika watu wasigonge misumari kwenye ukuta? Chumba changu.
Ukivunja ukuta
Si unakuwa kwako kwa muda huo.
Ukivunja ukuta pale unakuwa hujavunja chumba, umevunja ukuta wangu. Chumba ni ile space ulioweka vitu vyako, ukuta ni mali yangu.
Sasa ndio maana marekebisho unatakiwa
Wewe mzee bwana usituletee akili zako. Ukitoa ukuta chumba kinabaki vipi?
Pale open roof.
Sasa anaweza akapanga open roof.
Nisikilizeni. Mimi nashauri kila mtu ambaye anaona chumba chake kina changamoto, adili na changamoto yake. Alafu mimi nakuja na fix. Au ameni.
Hivyo.
Au ameni.
Tushatoa hela tuna maji.
Basi sikia Mimi kodi yangu sijakupa muda mrefu sana.
Hela za mara mbili mbili tunazitoa.
Wote nyinyi mmetoa miezi 6 wote.
Sawa. Miezi 6 lakini sijakupa muda mrefu sana.
Nani katoa muda mrefu?
Wewe naye kumbe wiki hii.
Wote tumepatana.
Kama wiki hii basi basi
hela sina.
Hauna.
Hela ikae ndani mimi benki basi nafikiri. Mimi hela inazunguka.
Wewe mzee zimenakugea jioni mimi jioni ya jana.
Yaani sikilizeni. Mimi nawaambieni vitu vya serious. Sawa, dogo, wewe dogo una busara.
Wingu ndio hilo.
Wewe una busara. Mvua hainyeshi. Nimekumbuka.
Chini ya mwembe tu.
Nimekumbuka. Malailoni.
Mvua ikinyesha kaa chini ya mwembe tu ndani.
Wanaume nyinyi pandeni juu. Wekeni lile nailoni ile. Afu mnashikilia huku jiwe, huku jiwe, huku jiwe.
Wangu sisi ni mafundi au wapangaji.
Pande juu nikiporomoka.
Hiyo nawapa plani za kijeshi.
Hayo sio makubaliano lakini.
Basi sikiliza, nueni lami, zibeni kwenye vitobo vinavyovuja.
Na tena tutoe hela sisi.
Kazi hiyo ifanye nani?
Wapi hela lami?
Basi ogeleeni.
Mzee, Sasa mzee hapo unajenga unaharibu.
Baza.
Kwani mzee mbona tufanya kama katuweka mkononi.
Kesi haiwezi kwenda polisi tukashinda.
Wewe umekaa kimya hapa, umekaa kimya, si unamuogopa mzee.
Kasema tumuite afa hajaongea chochote.
Sio kila mtu anaweza akaongea. Yaani kuna watu wengine wanakuwa na busara, sio kwamba
hawaumii. Za wenye nyumba na wapangaji, ukienda polisi kesi za wenye nyumba na wapangaji unaonekana
wewe mpumbavu. Yaani kitu ambacho ndio tufanye, au sio?
Kwa hiyo mzee na hisi anajivunia hichi.
Hela atakuwa nayo ndani. Yaani mzee kama tuminye tuchukue hela sisi tumete fundi.
Lazima
Anasema tumemwibia hela nyingi ndio tupeleka yeye polisi.
Hilo tutafungua
Kwa hapa kwa pamoja kama tu tumedhulumiwa.
Umoja ni nguvu. Akikifanya upe peke yake itakuwa kesi.
Mimi nimekumbuka. Miezi 6 ikiisha, huku mbeleni hatutoi kodi.
Sio atoe kodi wewe utakayo kwanza miezi 6 mvua zake.
Achana miezi 6 Mvua hizi achana miezi 6 hizi mvua za hapa karibuni na
Nimepoteza naenda polisi, nimepoteza haki.
Nini? Wewe mzee,.